Aliyepewa kujenga amepewa na nani? Na halmashauri yako ya manispaa, kwa mikataba ipi? Kwa makubaliano yapi? Kwa sababu ardhi ni ya kwako, ni ya halmashauri, kapewa kihalali, ujue, ujiridhishe, upate pa kuanzia. Lakini la tatu, anayebomoa ana nguvu gani? Nyuma yake kuna nani? Kwa sababu ni mara ya nne, madiwani mko hapa, ni mara ya nne. Nimshukuru sana yule meneja wa stendi hapo pale na mtendaji wa kata yuko hapo, wa kata ile, labda kama hajaja, kwa sababu tumekutana pale. Mimi nilijua ni mara ya pili, lakini amesema mara ya nne. Ulijengwa msingi tu akabomoa, ikapanda panda akabomoa, ikafika kama leo akabomoa, na leo amebomoa, na anabomoa usiku. Kwa nini? Wasiwasi wake nini? Anakwenda na mapanga, anakwenda na silaha, kwa nini? Anashindana na nani? Nyuma yake kuna nani? Anataka nini? Hayo mstahiki meya ukikaa nayo inatosha kabisa. Aliyefanya uharibifu, hata kama ana haki, anatakiwa atiwe hatiani, hata kama ana haki, kwa sababu moja ya jambo ambalo anatupelekea sisi mstahiki meya ionekana umeshindwa kuongoza manispaa, kwa sababu kama yeye amevunja pale, kuna wenye nia ovu na wao wanaweza wakafanya maeneo mengine kama hayo kwenye eneo letu, kwamba mbona fulani kafanya na hajachukuliwa hatua yoyote, kwa nini? Madiwani, katika hili unganeni, msikubali ianze kamati yangu ya ujenzi iko hapa, kamati si mwenyekiti ni nani, ianze hiyo hiyo. Yaani mara baada ya hichi kikao ukimaliza, waanze tu wakubaliane, waanze wakutane hapo, wajadili pamoja na kamati ndogo ya wataalamu wako hapo, idara ile ya idara ya ardhi iko hapa. Naomba sana achukuliwe hatua na anajulikana ni yule yule, hakuna mwingine, ni yule yule.
Lile eneo, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni eneo la stendi yetu ya manispaa. Eneo la stendi ya manispaa kiutaratibu ina michoro na inaonyesha ni kwa namna gani stendi ile inatakiwa iwe. Sasa sisi ambao tumefika pale tulishangaa kwa kweli, na bado tunaendelea kujiuliza, kwa sababu pale ni katikati ya stendi. Huyu mtu alileta maombi wapi kusema kwamba anaomba kujenga pale? Alijadiliwa na vikao gani? Zabuni iliyotangazwa ni ipi? Kwa hiyo waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu wenzangu, mimi niombe kwanza tuingie deep kujiridhisha na turudi kwenye kamati, kwa sababu ameleta document huyu Ulimwengu ambaye anajenga pale, lakini katika kuzipitia hizi document haraka haraka tu tayari zina mapungufu mengi. Sasa tunaweza tukasema yeye anayo haki, kumbe hatukufuata utaratibu, lakini tunaweza tukasema yule alidi, na kwa sababu apokei simu, naye anayo haki. Lakini kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe dokumenti ambazo tumezikusanya mpaka sasa hivi, pale kuna shida kubwa sana. Ramani yetu ya manispaa haionyeshi kabisa kuwepo kwenye vibanda vya biashara eneo lile.